Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Urusi, waziri wa kigeni anasema kuwa wanaweza wakafanya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Unajua Zelensky ana force apate mazungumzo moja kwa moja na Putin, na Urusi imekuwa ikikwepa mazungumzo, haitaki mazungumzo. Haitaki mazungumzo kwa kile ambacho ukimsikiliza Lavrov anachosema kuwa tunaweza tukazungumza naye na tukafikia makubaliano, lakini yeye hawezi kusaini makubaliano ya amani kwa sababu Urusi haimtambui kama ni kiongozi. Umeelewa ugumu wa haya mazungumzo, na ndio maana kila mara ninapozungumza hili swala huwa naliweka kwa uwazi. Kama wale wanaonifuatilia mara nyingi UTV kwenye vipindi ambavyo huwa nafanya uchambuzi Jumatatu na Ijumaa asubuhi saa 1, nilizungumza wakati tu Trump anakaribia kuingia madarakani, hasa wakati Trump anazungumzia kuhusu nitaimaliza vita within 24 hours, nitaimaliza vita. Nilikuwa nazungumza nikasema kuwa mimi nampa miezi 6 hatoimaliza. Amemaliza miezi 7, hakuna dalili. Nampa 6 mingine, hawezi kuimaliza. Hii vita ndani yake kuna vitu vingi vimeparaganyika kwa pande zote. Urusi wanasema hatutambui uhalali wa Zelensky kuwa rais kwa sababu Ukraine ilipaswa ifanye uchaguzi mwaka jana mwezi wa 5. Ukraine nchi huru ambayo ina katiba ya mwaka 91, bunge lake lilipiga kura kumuidhinisha Rais Zelensky abaki madarakani. Hayo ni mamlaka ya ndani ya nchi ambayo ndio yanaweza katoa uhalali na kutoa kitu ambacho sio halali. Hayo ni mamlaka ya ndani yamemuidhinisha, lakini pia hata katiba yao ilikuwa inampa nafasi. Sasa Urusi wanasema kuwa hatuwezi tukafanya mazungumzo na mtu ambaye hana uhalali wa kuwa kwenye hicho kiti. Sasa umeelewa tafsiri hii? Tafsiri hii iko hivi. Nilizungumza kipindi cha mwanzo kabisa wakati bwana Zelensky alipokuwa kwenye ofisi ya Oval wakashindana na Trump. Nikasema kuwa ikiwa Zelensky atabaki na msimamo wake, watahoji uhalali wake katika nafasi yake. Ndio ilitokea hiyo. Na kama ataendelea kushikilia kwa nguvu bila kubadilika, basi ni muda ambapo Marekani itaforce uchaguzi ufanyike Ukraine ili kumtoa Zelensky, kuweka mtu ambaye atakubaliana na masharti ya Urusi. Yani kwa sasa kikwazo zaidi cha Urusi kukubaliana au kumaliza ni Zelensky kushikwa masikio na wenzake wa magharibi kuwa hili usilikubali. Lakini wanachomshikia ni kitu halisi, yani ni kitu halisi. Sema shida kuwa Western ni ndumila kuwili, double standard. Wanachomshikia masikio Zelensky kumwambia ni halali yako, ni halali yako kweli na ni halali yake kweli, lakini inawezekana wao walimchongea mpaka yakafika hayo, lakini kile kitu ni halali yake. Mashariki ni halali yake, Crimea ni ya kwao, vyote ni halali yao, na hata kujiunga na NATO ni halali yao, kuwa hakuna ile ni nchi huru, kwenda EU ni nchi huru. Isipokuwa kama matakwa ya nchi kubwa yanaamua ukubwa kwa sababu ya kuminya nchi ndogo, sidhani kama tuko kwenye njia sahihi sana kuwa eti wakubwa wenye nguvu wanaweza kupingana tu kuwa nchi fulani siwezi ikakubaliana nayo. Mfano, tuchukue nchi ndogo labda kama sisi tumepakana na Burundi. Burundi inaingia makubaliano na Kongo. Sisi Kongo hatuelewani nao, siasa zao isitusogelee. Au tuseme wanaingilia makubaliano na nchi yoyote, labda kule Angola au nchi yoyote, sisi hatuingiliani nayo. Lakini inaofanywa uamuzi ni uamuzi wa ndani wa Burundi. Licha ya ukweli kuwa uamuzi wa ndani wa Burundi unaweza ukaleta athari kiasi kwetu huku, lakini sisi hatupaswi kwenda kuingilia uamuzi wa ndani wa Burundi. Tulichokuwa tunatakiwa kudhatiti ni njia zetu sisi kuwa sisi tutaziba kama mipaka yetu au wapi tutaweka tishio lile lile mnaotuwekea, lakini sio kuingilia maamuzi ya ndani ya nchi. Ukraine ni nchi huru, na bunge la Ukraine mwaka 2018 ndio liliidhinisha kutaka kujiunga na NATO, na ndio maana huwa nawaambia kuwa Linapokuja swala la NATO huwa sio halisi. NATO Ukraine waliidhinisha mwaka 2018. 2014 Urusi ilichukua Crimea. Kwa nini walichukua? Kwa nini walichukua Crimea wakati Ukraine haikuwa hata imewasilisha ombi la kuingia NATO? Mashariki mwa Ukraine tayari kulikuwa kuna mzozo. Kwa nini? Na kama shida NATO, tayari Urusi alikuwa anapakana na NATO, nchi za Lithuania, na hivi sasa ana mpaka na Finland mkubwa tu. NATO, mbona hamna tishio? Tishio lipo kwa Ukraine. No, utaona hapa ni ile nimekuwa nikizungumza kuwa hiki kinachowapata Ukraine leo kitakuja kuwatokea Belarus pale watapofuata nyayo za Ukraine, na ndio kiliwatokea Georgia walipotaka kugeuka kwenda kwenye nyayo za Ukraine, ndio kilichowatokea. Sasa Urusi wanasema tunaweza tukazungumza na Ukraine, lakini hatuwezi kufikia makubaliano kwa sababu uhalali wa kiongozi haupo. Mmeelewa sasa tunaenda kumalizaje huu mzozo? Maana yake kuwa Urusi anaweka shinikizo kwa Trump, we Trump, unataka hii ni awamu yako ya mwisho. Hii ni awamu yako ya mwisho. Hapa bana, ukikosa tuzo ya amani ya Nobel huipati tena. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuchagua upate tuzo ya amani ya Nobel ambayo unaitafuta au ufanyeje? Ni kulazimisha kuwa fanya unaloweza Ukraine waende kwenye uchaguzi. Na kama Ukraine watakwenda kwenye uchaguzi, sisi Urusi tutapenyeza mikono yetu. Ukraine ibaki na viongozi kama wale waliokumbwa na maandamano ya Euromaidan awali zamani, kwa sababu kwenye mzozo wa Urusi na Ukraine mara kadhaa nilikuwa nikilizungumza awali kuwa Urusi na Magharibi walikuwa wanacheza michezo sawa ndani ya Ukraine. Wote walicheza michezo yenye kufanana. Wakati Ukraine ilipokuwa chini ya watawala wanaounga mkono Moscow, Magharibi walipenyeza hisia kwa raia wa kawaida wa Ukraine kwenye kuwa brainwash, zile ku brainwash akili zao, kuzivuruga, kuzihamisha, kuona kuwa huu sio utamaduni na hamwezi mkakaa sawa. Kwa hiyo Magharibi walichokuja kuwini kwa Ukraine, waliwini kwa sababu walipachika vitu kwenye vichwa vya wa Ukraine kuwa hamwezi kuwa nyinyi wa jamaa, hamwezi kuwa nyinyi bado kuishi kwenye maisha ya Kisovieti, mnatakiwa mbadilishe mindset zenu na muwe huru. Ndipo wa Ukraine wakazuka na maandamano ya Euromaidan. Kulikuwa kuna ugomvi kabla ya maandamano ya Euromaidan, wakati Ukraine ilivyogoma kusaini makubaliano ambayo ofa ambayo ilikuwa imepewa na EU na mikopo, kwa sababu ilikuwa inavutwa. Urusi kupitia watawala wao waliokuwa Ukraine ikawaambia msikubali kabisa hizo biashara na EU. Sasa kiongozi aliyekuwa madarakani wakati huo alikuwa ni Viktor Yanukovych. Mgogoro wa Euromaidan ulianzia kwenye kusaini mkataba wa European Union na kile ambacho Urusi alitoa maagizo kwa aliyekuwa rais wakati wa Viktor Yanukovych, usisaini. Lakini Victor alikuwa ni mfuasi wa Urusi. Raia wakasema hatutaki siasa yetu ya ndani iamuliwe na Urusi. Napozungumza kuhusu michezo yenye kufanana, wote walikuwa na michezo. Wakati serikali ya Ukraine ilikuwa kwenye mikono ya maamuzi ya Moscow, Magharibi walipenyeza sera ya kuharibu vichwa vya Ukraine wahamie Magharibi, na ndio kilichotokea. Wakafanikiwa kwenye maandamano yanaitwa Euromaidan 2013. Hayo maandamano yalifanyika. Baada ya pale ndio Urusi wakapaniki baada ya kiongozi ambaye alikuwa anasapoti Moscow kuondolewa madarakani, Yanukovych. Urusi wakaona kuwa kama mbwai mbwai, wakaenda wakaichukua Crimea 2014, halafu wakaanza kufadhili makundi yale ya Warusi wengi walio mashariki kule Donetsk, Luhansk na mikoa mingine kuwa lazima mjitenge na Ukraine. Ndipo chokochoko rasmi zilianza na vuguvugu lilipoanza kati ya Urusi na Ukraine 2014, 2013, 2014 walivyoichukua Crimea, hapo ndio wakaanzisha. Lakini kwa nini wasingeendelea na michezo hiyo? Kwa sababu hawa wa magharibi waliendelea na michezo bila kuvamia, lakini Urusi yeye baada ya magharibi kuona kuwa wameivuta Ukraine moja kwa moja na sasa na Ukraine inapotea, Urusi akavamia. Yeye akaja kutumia nguvu. Alitakiwa acheze michezo waliokuwa wakiicheza kuanzia mwanzo, kuwa kila mmoja alazimishe sera zake anazoziona ni halisi kuliko kuvuka mstari kuanza kuishambulia nchi nyingine. Kwa hiyo wangebaki pale pale kwenye michezo yao ambao walikuwa wakiicheza, kwa sababu tumecheza michezo yote pamoja, kuwa vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, ukinivuta so hiyo iko hivyo. Sasa hivi sasa Urusi anaiona fursa Ndani ya Ukraine, kuirejesha Ukraine ya kina Victor Moscow. Tutoe maamuzi kutokea Moscow, kama tunavyo control Belarus, kama tunavyoihudumia Belarus, kama vile tuna monitor Georgia. Ndio fursa wanayoiona sasa. Urusi hawawezi kwenda kwenye makubaliano wakiwa na Rais Zelensky, ambaye kiuhalisia Zelensky sio zao la mashariki, sio zao la Urusi ambalo linaweza likasikiliza sauti kutoka Moscow. Ni lazima watafute mtu wapachike ambaye atakuwa anapokea maagizo moja kwa moja. Haya maagizo yanatoka Moscow na anafata. Sasa unamsikia Sergei Lavrov anasema kuwa tutakaa kwenye meza, lakini hatutoruhusu Zelensky asaini, kwa sababu Putin hata kumtaja jina Zelensky ana muda mrefu hajawahi kumtaja. Anapomwelezea huwa anasema tu comedy au anasema tu yule bwana. Hata jina kumtaja hamtaji, kwa sababu hataki kumpa hata ile hadhi. Yani ndani ya Urusi, yani wanamuona Zelensky kama sio rais, sio kiongozi. Sasa kama tayari huyu ni kiongozi wa nchi ambaye anatambuliwa na mamlaka ya kisheria ya ndani ya nchi ya Ukraine, nyinyi upande wa pili huyo hastahili wala hawezi kuwa kiongozi wala hatuwezi tukafanana naye. Mnafikiri huu mgogoro unaenda kuishia wapi? Nilizungumza juzi wakati wametoka kwenye mkutano ule wa Washington, nikawaambia wanaigiza. Wanaigiza, hakuna makubaliano yoyote ya maana ambayo wamepiga wala hakuna hatua yoyote ya maana waliopiga, na hili litazimishwa haraka sana. Juzi kwa mkia jana, Urusi wamefanya mashambulizi droni 540, makombora zaidi ya 40 wamerusha. Droni 500 karibu na 70, kombora karibu 40 yamekwenda amerushwa. Hali ya kuwa wametoka kwenye mazungumzo juzi tu, yani walifanya maigizo ya kwenye vyombo vya habari ambayo Trump hupenda kuonekana amewin game, lakini kiuhalisia vita iko mbali sana kumalizika, hii ya Urusi na Ukraine.
Rahby Digital, haki na ukweli.